Wapi makofi ya rais?
Aya. Aya. Wangwana wa Tharaka Nithi hamjambo. Tharaka University hamjambo. Tharaka University hamjambo. Hii kitu haisikiki bwana. Wapi watu wa kuunganisha mawaya hapo? Aya. Tharaka Nithi hoye. Tharaka University hoye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wangwana wa Tharaka Nithi. Hey! Yaani naona mko chonjo mbaya sana. Ama ningesema comrades power. Basi mimi nimefika hapa leo hapa Tharaka Nithi County kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Katika sehemu hii tuko na mambo matatu ya muhimu. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya program ya rural electrification. Si mnajua hata hapa Tharaka mambo ya stima saa zingine inaleta matatizo. Na ndio sababu tumesema ya kwamba tunaweka substation mpya hapa Tharaka Nithi ndio stima iweze kuwa stable. Sawa sawa. Na vile vile tunataka kuunganisha wananchi wa Tharaka Nithi. Serikali ya Kenya, we have committed kuunganisha wananchi wa hapa 7,500 households kwa huduma ya stima. Tunaelewana? Alafu nimekuja hapa kwa sababu ya barabara yenu. Si ndio? Mimi najua. Pole pole. Mimi ninajua hii barabara yenu inatesa sana. Si ndio? Na hapa tuko na wanafunzi wengi. Kwa hivyo tumetangaza tayari kandarasi ya kutoa barabara hiyo kutoka Miomboni kule ikuje junction ya Ngondi ikuje mpaka hapa Gatunga, si ndio? Sasa sawa sawa. Na niliambiwa na naibu wangu huyu Profesa Kithure Kindiki kwamba hiyo barabara iwekwe pesa ya kutosha kwa sababu ni ya muhimu kwa wanafunzi na wananchi wa hapa Tharaka Nithi na hapa Tharaka University. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo nimekuja hapa na PS wangu wa mambo ya barabara. Ndio huyu muungwana anaitwa Bwana Mbugua. This engineer Mbugua hapa. Sasa ujue our comrades wataniletea matatizo sana kama hiyo barabara haitatengenezwa. Ndio jameni? Sasa wewe Mbugua, panga haraka haraka hiyo kazi, lete contractor ndio tuweze kuwa hapa na barabara ya sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko na maneno mengine mengi ambayo yanahusu Tharaka Nithi County. But I also want to assure you comrades that in our universal health coverage we have said every student, including university students, will be beneficiaries of the program of universal health coverage, so that every student must have insurance. Tumekubaliana? Vile vile, sawa sawa. Sikizeni wangwana wa Tharaka Nithi. Si university yenu iko hapa? Si mimi ninajua ya kwamba iko matatizo makubwa sana ya hostels. Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu mnaishi humuhumu na saa zingine makao mnakaa si mzuri sana.
Mimi nilitangaza juzi, niliweka kandarasi juzi ya hostels ambayo itachukua wanafunzi 1,200. That is phase 1. Si ndio? Hiyo ni phase 1. Na nimechukua ile pesa ambayo tunatoa kwa housing fund. Nikasema comrades pia wapate makao mazuri, wajengewe hostels, sio hapa Tharaka University peke yake, lakini universities zetu zote zikiwemo TVETs, because we want students to learn in an environment that is conducive for learning and that is in a place where it is safe for students, especially female students in universities. Tumekubaliana? Wakati nitakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo hostels, maybe procurement ikikamilika in the next 1-2 months. Pia najua kuna stalled projects hapa university yenu. Ni kweli ama si kweli? Ile administration block imekwama kidogo. Na, eh? Maji eh? Mnasema maji pia iko shida? Asalala. Haya basi. Sasa maji tuanze na borehole ama tuanze na nini? Basi mimi nitapanga tuweke borehole kama mbili tatu hapa, ndio maji ipatikane ya kutosha. Nyinyi mnataka kung'ara, ndio? Mnataka usafi namna hiyo. Alafu hebu sikizeni, wakati tutakuja kujenga hostels, I will make sure hiyo administration block imekwama pia tutaikamilisha, so that the whole of this university and you guys as students have a good environment to learn. And I want to assure you that we are going to work in such a manner that every student in Kenya gets the best opportunity to learn. Pale nyuma, ma university ilikuwa na matatizo makubwa sana, zingine karibu hata zifungwe kwa sababu ya bankruptcy. Lakini sasa tumeweka mpango mzuri na universities pamoja na vice chancellors so that we make sure that we give you the best chance to be able to learn in a university that is financially stable and that makes sure that our learners get the best opportunity to be the best they can be. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Basi, kwa sababu mimi naenda hapa pia, we are also putting up market infrastructure for the local community. Kwa hivyo nitaenda hapo sokoni ndio tuweze kupangana na wao. Wacha ni introduce Professor Kithure Kindiki.